بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أحبابي في الله، قال المصنف حفظه الله تعالى: ينقسم التوسل إلى نوعين. Tukiwa katika sharhi ya Nawaqidh al-Islam ni Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, sema الشارح الشيخ صالح الفوزان حفظه الله, tawassul au kutawasali imegawanyika sehemu mbili. Kuna tawassul ambayo inafaa, tawassul jaiz, na tawassul ambayo ni mamnu. Tawassul inayofaa imegawanyika kadhalika kwa vigawanyo kama ifuatavyo. Aina ya kwanza, unapotawassal au unapoomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia jambo fulani au mtu au kitu fulani, ni kutawassal kwa Allah kwa majina yake na sifa zake subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, sema Allah jalla jalaluhu, walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Tawassul kwa majina ya Allah. Allah tabaraka wa taala atuamrisha ndani ya Qur'an akisema Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye majina mazuri, fad'uuhu biha, ombeni kwa majina hayo. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi, mwache wale ambao wanaofanya ilhad, wanaokanusha na kukufuru na kupindisha majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sayujzauna ma kanu ya'malun, watalipwa kwa yale ambayo waliokuwa wakifanya. Fa imekuja katika hii aya fad'uhu biha, ay tawassalu ila Allah biha, tawassalini kwa Allah kwa majina hayo. Fa taqulu ya Rahman irhamni. Kwa hivyo njia ya kutawassal na majina ya Allah ni mtu kusema ewe Ar-Rahman ni raham, ya Ghafur ighfirli, ewe mwingi wa kusamehe nisamehe, ya Karim akrimni wa a'tini, ewe mkarimu nikirimu na unipe, ya Ghani aghnini, ewe tajiri nitosheleze, nipe utajiri, nipe qanaa. Wa hakadha. Hiyo ndio jinsi ya kutawassal kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakadha tatawassalu ilayhi biasma'ihi, kama tawassala Ayub alayhi salam faqal anni massani ad-durr wa anta arhamu arrahimin, kwamba ya Allah, ewe Mola wangu, hakika mimi nimekumbwa na madhara na ugonjwa, na wewe ndiye mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Kwa hivyo ametawassal Ayub alayhi salam biannahu arhamur rahimin fastajaba Allahu lahu, kwamba Allah ni mwingi wa rehma mwenye kurehemu, Allah akawaitikia. Watawassala Yunus alayhi salam, na kadhalika ametawassal Yunus wa huwa fi batni alhut, akiwa ndani kwenye tumbo la samaki, fi dhulumat, katika viza, dhulmatul bahri wa dhulmatul layli wa dhulmati batni alhut, viza vya bahari na giza la usiku na giza kwenye tumbo la samaki. Fanada fi dhulumat, ameita wakati au kwenye viza hivyo, la ilaha illa ant, ya kwamba hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila wewe, subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, umetakasika, hakika mimi nilikuwa miongoni mwa madhalim. Fastajabna lahu, asema tumemuitikia. Kwa hivyo hapa ametawassal Yunus ila Allah bitawhid. Yunus ametawassal na tauhid aliposema la ilaha illa ant.
Watawassala ila Allah bitasbihihi, ametawassal kwa Allah kwa kumsabihi Allah, ay tanzihihi. Watawassala ila Allah bi'tirafihi bidhanbihi, na ametawassal kwa Allah kwa kukiri dhambi alilolifanya. Inni kuntu min adh-dhalimin, hakika mimi nilikuwa miongoni mwa madhalim. Fastajaba Allahu lahu, ay Allah amemuitikia. Aina ya pili ya tawassal, kadhalika tawassuli biduai salihin, mtu kutawassal kwa dua za watu wema al-ahya, walioko hai. Angalia hapa ametaja kutawassal kwa dua ya watu wema walioko hai. Jambo hilo linafaa, yani kumwambia mtu ambaye aliyoko hai akuombee dua, akuombee dua. Hiyo ndio inaitwa tawassul biduai salihin al-ahya. Kama tawassala Umar radhiyallahu anhu bil Abbas, kama alivyotawassal Umar radhiyallahu anhu kwa Abbas, wa talaba minhu dua, akataka kwake dua. Wa kama tawassala Muawiya biduai Yazid al-Jurashi, kama alivyotawassal Muawiya kwa dua Yazid al-Jurashi. Walihadha qala al-fuqaha fi kitab al-istisqa, walisema mafuqaha maulama katika mlango wa istisqa, yani kuomba mvua au sala ya mvua. Wayustahabu tawassuli bisalihin, imependekezwa wakati wa kuomba mvua kwa kutawassal kwa dua ya watu wema. Wa yani biduai salihin kama faala Umar radhiyallahu anhu, dua ya wema kama alivyofanya Umar. Walaysa almaqsudu tawassul bihaqihim, wala sio maksudio kutawassal kwa haki zao, wa dhawatihim, na dhati, wa jahihim, na jahi yao. Fatawassulu biljahi au tawassuli bihaqi shakhs, kutawassal kwa jah au kutawassali kwa haki ya mtu, au tawassuli bimakanati shakhsi, kwa cheo chake, inda Allah, hadha kulluhu tawassulu lmubtada wa muharram. Zote hizi ni tawassal ambazo zimezushwa na ni haram. Wa huwa wasilatu min wasaili shirki, na jambo hilo ni wasila miongoni mwa wasail za shirki, iyadhan billah. Thaniyan, jambo la pili au aina ya pili ya tawassul, atawassul almamnu. Atawassul almamnu, kutawassal ambayo imekatazwa. Hapa shekhe la'allahu ikhtasara, lakini aidha kuna tawassul ambayo yafaa, nayo ni mtu kutawassali kwa amali zako njema. Umefanya ibada as-salat au siyam wa ghairi dhalik, ukamwomba Allah tabaraka wa taala kwa ile amali yako njema, kama walivyoomba wale ambao waliokuwa wameingia kwenye pango, lile pango likaziba. Thaniyan, atawassul almamnu, kuna tawassul iliyokatazwa. Huwa atawassul ila Allah bijahi shakhs, nayo ni kutawassal kwa Allah kwa jah, kwa cheo cha mtu, au bihaqi shakhsi ala Allah, au kwa haki ya mtu juu ya Allah, au bidhati shakhs, au dhati ya mtu. Hadha tawassul mamnu wa huwa wasilatu min wasail shirk, nayo ni wasila, ni njia miongoni mwa wasail ashirk. Fayajibu tafriqi baina at-tawassul al-jaiz wal mamnu. Kwa hivyo ni wajib watu kutofautisha baina ya tawassul inayofaa na tawassul ambayo haifai. Waqad dhakara Sheikh Taqiyuddin Ibn Taymiyyah rahimahullah, na ametaja Sheikh Taqiyuddin Allah mrahamu katika kitabu Tawassul wal Wasila, annahu bisababi al-labs wal khalat au al-khalt baina anwa'i at-tawassul hasala al-ghalatu fi hadha al-bab, kwa sababu ya mchanganyiko na kutofahamu aina za tawassul, ndipo ikapatikana makosa katika mlango huu. Fala budda min ma'rifati tawassul aljaiz والتوسل الممنوع حتى لا يقع الإنسان في الخلط والخطأ. لا بد Muislam afahamu tawassul zinazofaa na tawassul ambazo hazifai, ili asije akaingia kwenye mchanganyiko na makosa. Fahadha babun adhimun Huu ni mlango mkubwa, yajibu alinayatu bihi, inakuwa ni wajib watu kutilia maanani, lialla yakhtalita al-amru, ili mambo yasije kuchanganyika. Wa anna shubahat haulai almudallilin tantali ala ba'd an-nasi wal-awam, kwamba shubha za hawa wapotoshaji zinaweza zikawafikia baadhi ya watu na awam, na zikawapoteza. Fayajibu ma'rifatu aljawabi anha hatta la yaltabisa al-amra, kwa hivyo ni wajib kujua jawabu ili mambo yasije yaltabisa al-amra, yakachanganyika mambo kwa watu. Qala Sheikh rahimahullah ta'ala, asema Sheikh al-Mujaddid, faman ittakhadha bainahu wa baina Allahi wasait, mwenye kufanya, mwenye kuchagua baina yake yeye na Allah wasita, yad'uuhum, anaomba, kaan yaqula, kama kusema, ya Ahmad al-Badawi, ewe Ahmad al-Badawi, ya Abd al-Qadiri, ya Husaini wa ya Ali, ya fulan, aghithni anqidhni, aghithni, niokoe, nisaidie, ishfi maridhi, mponye mgonjwa wangu, rudda ghaibi, mrudishe yule aliyepotea. Fayahtifuna biasmaihim, wanapiga kelele wakiomba kwa sauti, wakiita majina yao. Fahadha huwa shirku al-akbar, hii ndiyo shirki kubwa. Liannahu duaun lighairi llah, kwa kuwa ni dua kumwomba asiyekuwa Allah. Waduau a'dhamu anwa'i al-ibada, na dua ndiyo aina kubwa ya ibada. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume, ad-duau huwa al-ibada, dua ni ibada. Yani a'dhamu anwa'i al-ibada, ndiyo aina kubwa za ibada. Fa idha daa ghaira Allah, akiomba asiyekuwa Allah, fahadha a'dhamu shirk wal iyadh billah, hii ndiyo shirki kubwa wal iyadh billah. Sawaun daa malakan au nabiyan au salihan au jinnan au insan, sawa ameomba malaika au nabii au mtu mwema au jini au mwanadamu. Wadhakara Sheikh al-Islam rahimahullah anna shayatina qad tatamathalu bisuwari al-amwat, ametaja Sheikh al-Islam Allah mrahamu ya kwamba mashaitan yanaweza kujifananisha kwa sura za mayit, fayakhrujuna ila an-nas inda al-qubur, watoka kwenda kwa watu kutoka kwenye makaburi yao. Fayaqulu ana fulanun sahibu al-qabr, sema mimi fulan mwenye lile kaburi. Madha turid, wataka nini? Huwa shaitan, ilhali huyu ni shaitan, Allah almusta'an. Tamathala fi surati almayit, amejifananisha na sura ya yule mayit. Fayadhunnu nnasu anna hadha huwa almayit, mtu anadhania kwamba huyu ndiye mayit. Hadha maana ma dhakarahu Sheikh, hii ndiyo maana yale ambayo Sheikh ametaja. Qultu, Sheikh Salih asema waqad yamuddu yadahu kama qalu, na aweza yule akanyosha mkono wake kama walivyosema, inna rasula sallallahu alaihi wasallam madda yadahu ila rifai wa safaha, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba eti alinyosha mkono wake kwa Rifai na akampa mkono. Wa hadha kadhibun, na huu ni uongo. Wa in kana waqi'an, na lau limetokea, falladhi madda yadahu shaitan, yule aliyenyosha mkono wake ni shaitan. Lianna shayatina tatamathalu inda al-adrihati walquburi bisuwari ashabi alqubur, kwa sababu mashaitan hujifananisha na wale waliozikwa pale, inda al-adriha, na makaburi, kwa suwari za wale wenyewe. Au annahum yatakallamuna min dakhil alqabr, au wanaongea ndani ya kabri. Fayadhunnu nnas anna hadha almayit, nadhani watu kwamba huyu ndiye mayiti aliyezikwa pale. Yatakallamu fayasmauna sautahu, anaongea wanasikia sauti yake. Fayadhunnu, akadhani, man yasma'uhu annahu sautu almayit, yule aliyedhani kwamba ni sauti ya mayit. Wa hadha waqa'a minhu kathir, na hili limetokea sehemu nyingi au wakati mwingi. Washaitan yuridu an yughriyahum fi shirk, anataka kuwapoteza kwenye shirk, min haithu la yadrun, kwa namna ambapo wao hawajui. Fayad'una alqabra wayatlubuna minhu alshafaa, wanaomba kabri na wanataka kutoka kwake shafaa.
Fashafaatu haqun, shafaa ni haq, walakinaha la tutlabu min alamwat wa innama tutlabu min Allah, haitafutwi na alamwat kwa mayit, bali inatafutwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Taqulu allahumma shaffi' fiya nabiyak, sema kwamba ya Allah ni shafii kwangu mimi shafaa ya mtume wako. Allahumma shaffi' fiya ibadaka salihin, ya Allah nipe shafaa, nijalie nipate shafaa ya waja wako waliowema. Fala taqif inda alqabri, usisimame kwenye qabri. Fataqulu, wasema ya fulan au ya rasul Allah ishfa' li, ni shafii, niombee shufaa. Liannahu la yutlab min almayit shay, kwa kuwa hakuhitajiki mtu kuomba kwa maiti chochote. Wa innama yutlabu min Allah, inma kutaka na kuomba watu huomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Washafaatu milkun lillah walaysat milkan lighairihi, na shafaa ni milki ya Allah wala si milki ya mwingine. Insha Allah tutaendelea katika halaka inayokuja. Naam.